Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amezindua bonanza maalum la afya mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa huo. Bonanza hilo maalum limehusisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wote wa ndani na nje ya mkoa huo, ambapo kila mwananchi atapata fursa ya kuchunguzwa afya kwa kupatiwa vipimo na matibabu bure, ambapo amewataka wananchi kuitumia fursa hiyo kuhakikisha wanapima na kutambua afya zao.
Tayari ndani ya kipindi cha siku 5 mkoa pamoja na Wizara ya Afya wana malengo ya kuwachunguza wananchi wasiopungua 10,000, yaani average ya wananchi 2,000 kwa kila siku. Hili ni jambo kubwa, na mimi naendelea kusema ni jambo jema. Hongereni sana mkoa wa Kaskazini Unguja. Uchunguzi huu utaleta mambo mengi. Wako ambao watagundulika hawana tatizo, lakini wako ambao watagundulika wana tatizo. Hautaishia kwenye uchunguzi. Timu ya madaktari wako hapa, watafanya kazi hiyo, na bahati njema kabisa nimearifiwa kwamba wapo madaktari bingwa zaidi ya 30. Hili ni jambo la faraja sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tushukuru sana walioandaa jukwaa hili kwa maana ya kuorganize na hadi kufanikisha kuweza kutekeleza mpango huu. Kwa hakika ni jambo la kuvutia sana. Nawapongeza sana wananchi wote ambao wamejitolea kuchangia damu kwa ajili yetu sote, maana huwezi kujua damu ile itamfaa nani. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kizalendo, na hasa ukiangalia tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Damu ile itaweza kusaidia wananchi, itaweza kusaidia sisi wenyewe katika kuendelea kupata matibabu bora ya afya ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi wa mkoa wa Kaskazini, nichukue nafasi hii kukushukuruni sana kwanza kwa kujitokeza kwa wingi. Hii hamasa imekuwa kubwa, na najua wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Najua wakuu wangu wa wilaya wamefanya kazi nzuri pamoja na wasaidizi wao wa kuhamasisha jambo hili. Niwaombe sisi ambao tumepata fursa ya kuja hapa tuwe mabalozi wazuri tukirudi majumbani, ili siku 5 hizi tuzitumie vizuri kuhakikisha tunaitumia fursa ya kupata matibabu bure na kupata uangalizi huu mzuri chini ya madaktari wetu bingwa katika kipindi ambacho kimepangwa hapa Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini. Tutakapofanya hivyo, tutaweza kutimiza malengo ya mkoa, lakini na sisi tutaweza kupunguza wasiwasi wa afya zetu. Niendelee kuwashukuru sana wafadhili wetu. Nimeambiwa hapa na wametajwa watu mbalimbali. Mimi sitaki nitaje majina, nitazungumza kwa ujumla wao. Tunakushukuruni nyote wafadhili ambao mmechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha bonanza letu hili. Kwa hakika mchango wenu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunauheshimu sana na tunakushukuruni sana. Asanteni sana.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh amepongeza waandaaji wa shughuli hiyo na kuwataka wakuu wengine wa mikoa kuiga na kuwa wabunifu.
Nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuwa mbunifu. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa anaagiza siku zote watu tuwe wabunifu katika kubuni mambo mbalimbali ya maendeleo. Wazungu wanasema innovative, kama hizi ndizo ambazo tunazitaka kuweza kuendelea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nimshukuru sana wataalamu wa Wizara ya Afya, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mkoa mzima huu tuna daktari bingwa mmoja, lakini leo hapa pana madaktari bingwa takriban 30. Nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ubunifu wako huu. Lakini Mheshimiwa, Nawashukuru sana wafadhili, nimewaona HIPS, nimeona wafadhili mbalimbali, ndugu yangu Izmiri, nimeona wafadhili PBZ na wafadhili wengine ambao sijawaona lakini najua wapo. Kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa mara nyingine tena kwa kuandaa jambo kama hili, lakini nawaomba na wenzangu wengine wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na kote waige mfano huu katika kuandaa mambo kama haya mazuri ya kutizama na kukinga afya ili tuepuke kutibu zaidi.
Naye mkuu wa mkoa huo Ayub Mohamed Mahmud ameeleza kwa kina dhamira ya bonanza hilo na kutoa shukrani kwa wadhamini wote waliofanikisha shughuli hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika bonanza hili pia tunataraji kufanyika upasuaji mdogo wa macho kwa wagonjwa angalau 500. Vile vile tunataraji kuchangisha damu kwa muda wa siku 5 angalau unit 3500 endapo watu wa damu salama watakuwa na mahali pa kuhifadhia. Lakini vile vile katika utekelezaji wa hili tumetenga gari 14, 7 wilaya Kaskazini A na 7 wilaya Kaskazini B. Lengo ni kusaidia kuwafikia wagonjwa hasa watu wazima kwa maana wazee, watu wenye ulemavu na wale wamama wajawazito. Dhamira ya kutenga gari hizo ni kuwasaidia kufika hapa kwa urahisi na kuwarejesha bila ya changamoto ya aina yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, bonanza hili kwa ujumla wake lilikadiriwa kutumia shilingi milioni 240, na fedha hizo ziko zitakazopatikana keshi na nyingine zitapatikana in kind. Lakini hata hivyo tuwashukuru sana wenzetu wa Izmir Pharmacy, wao walichukua karibu dawa zote tulizoandika kwenye mahitaji ya bonanza letu, ingawa baada ya tangazo na kuona mwenendo tuliona tuna haja ya dawa za ziada. Kwa hiyo kwenye dawa za ziada Wizara ya Afya wametoa, lakini pia na wale wa macho na wao wameweza kuja nazo, na hizo zitaendelea kutumika pia kwenye eneo hili, na kama kutakuwa na bakaa yoyote ya dawa hizo basi zitasambazwa kwenye vituo vya mkoa huu baada ya bonanza kumalizika. Kauli mbiu ya bonanza hizi kama ilivyoelezwa kuwa afya bora kwa wote ndani ya Zanzibar inawezekana chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi.
Hawa ni miongoni mwa wananchi waliojitokeza katika bonanza hilo ili kupatiwa huduma.
Tunashukuru kuwepo huduma hizi, kwanza tumefarijika kwa sababu ukienda kwa hospitalini saa nyingine utaambua dawa tukanunue, lakini sasa tunashukuru kwa vile huduma imetufikia kwenye mkoa wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kila mtu ajua afya yake sasa hivi iko wapi.
Huduma hii nimeifurahia au tumeifurahia sote na tumeipokea kwa moyo wa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu tunamuomba atuzidishie baraka ya rehema kwenye zoezi hili ili tulifurahie kwa sote wananchi tupate huduma hii. Pia nawahimiza wananchi wote waje hapa kupima afya zao ili wapate kujijua katika afya zao wakoje, sio wakae mitaani ikawa hajui kinachoendelea katika miili yao. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote wa kaskazini wahudhurie kwa kike na wanawake na wanaume ili kuja kupima afya zao, wajijue hali zao.
Huduma nimepata tayari na huduma ni nzuri sana, vipimo vyote vipo na dawa zipo. Kwa kweli tunamshukuru sana mheshimiwa.